E bwana, maoni ya watu bado amekuwa ni mengi sana hapa baada ya Khadija Kopa bwana kufanya interview kwenye Jambo FM na kuulizwa kuhusu mara ya kwanza Zuchu kamfata kumwambia kuwa ana date na Diamond Platnumz na Diamond anataka kumuoa. Kitu gani ambacho Khadija Kopa alimjibu Zuchu, na hiki ndicho alichokijibu.
Mimi na Diamond 1 2 3, alafu mama akasema kwamba sisi hatuna masuala ya boyfriend na girlfriend.
No girlfriend, yeah.
Aje alete, aje afate protocol zote. Yani
Lakini pia nilimpa tahadhari nikamwambia utamweza mtu maarufu anapia ni wawivu mpaka na wanaume wenziwe, utamweza kweli?
Mama, baada ya Zuchu kwenda kuongea na mwenzake, nini kilifuata? Yani story
Mimi mwenyewe nikaambia ile inaitwa mashine gani ile, itakuua. Mpaka leo Diamond mwenyewe aliyosikia amecheka kweli, alipoambiwa nimeambiwa wewe ni mashine gani, amecheka.
Mashine gani? Okay.
Nikamwambia atakuua, maanake yule anagombaniwa na wanawake wote wa mjini.
Ndio.
Mtu yule ana kuna kazini, kuna wapi, kuna wapi, wanaume wenzie pia wanamuonea choyo. Sasa wewe utamweza? Akaambia kama utamweza basi njoni muoane.
Ndio.
Basi.
Kwa hiyo mashine gun baada ya kupewa hizi taarifa akaandika barua, akafuata protocol zote kama dini yetu ya Kiislamu.
Sisi kwetu hakuna barua. Sisi Wazanzibari hatuna barua, mambo ya barua.
Ndio. Nini kilifuata?
Mdomo tu unatosha, ukisema tu unatosha. Yeye mwenyewe Diamond siku ndo zungumza naye akaniambia mimi nampenda sana Zuhura mama, nataka nimuoe kwa sababu nilikuwa natafuta mwanamke mwenye mambo tabia kama hizi. Na nilikuwa naomba Mungu kwa siku nyingi, nimepata Zuhura ana mambo mengi, hivi na hivi, mwenyewe akashajiridhisha. Kama basi kama unataka kumuoa muoe mwanangu.
Maoni ya watu hapa amekuwa ni mengi, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Watu wanasema mama na mtoto walilazimisha ndoa, mama na mtoto walilazimisha ndoa. Huyu anasema bi mkubwa, kuwa na aibu wewe, wewe ni Muislamu bwana, hakuna vitu kama hivyo vya namna hiyo katika ndoa za Kiislamu. Sema tu unataka kupotezea. Mlilazimisha kufunga ndoa tena ya mkeka bila hata mwanafamilia yoyote kutoka upande wa Nasibu kuwepo, na mpaka leo hamuongei baina ya familia na familia, kwani mnadhani hatujui? Huyu akaja akasema umeandika kwa uchungu sana. Haya, pole mwaya, tayarisha kisu uchinje mbuzi, leo ni Idi. Huyu akaja akasema kabisa kalazimisha ndoa tena ya mkeka, kisa bosi wa Zuchu ako na mali na fame. Sasa matukio ni mengi bwana, hatambui kama ako na mke. Mwanamke naye bwana angu bwana angu na hawaishi pamoja. Aibu gani hii kulazimisha ndoa juu ya mali? Kama Diamond hangekuwa na mali na hela, anasema Zuchu na mama yake wangelazimisha ndoa ya mkeka. Huyu akasema upo sahihi kabisa. Huyu anasema fact kabisa. Sasa watesi wa Zuchu mnahangaika, team baby mamas mpo, kwa sababu kwamba nyie ndo wale wanaume mnaomgombania Diamond ambao Khadija Kopa kawasema. Kwa sababu kwamba wewe unaijua ndoa ya mkeka au unarupuka tu na kisogosi chako hicho. Yakasema kwamba kunywa sumu basi, naona maumivu ni makali sana. Yakasema kwamba mama kabeba mimba, tunangoja 40 ndio mtajua hamjui. Kalazimisha ndoa ama kajioa. Sasa ni kunywa sumu niko na mimba. Anasema jichunguze mama, akili kama ya huyo Ruba. Mtaumbuka hamtoamini. Kila kitu kiko na mwanzo na mwisho. Els anasema going marriage. Huyu akaja akasema kuwa ile sio ndoa ya mkeka, ni ndoa ya gunia ya mkeka. Anasema ya mkeka ni kubwa kiasi, ile ni ndoa ya gunia. Huyu akasema kwamba kabisa mafansi wa Ruba na wahurumia sana wa Ruba, Ruba ndo Zuchu sasa. Anasema siku 40 za mtoto Zuchu atakuwa na mamake tu, Diamond Platnumz atakuwa na mamake nyumbani. Yakaja pia kwamba huyo mama bwana naona kama kachanganyikiwa. Amechanganyikiwa juu ya mtoto wake. Wangekaa tu kimya kwa sababu mambo hayaeleweki. Sema mama ukweli ulimwambia huyo kwamba sema mama sema ukweli ulimwambia huyo ni akaandika hapa neno baya. Anasema utamuweza? Da.
Huyu hapa anasema sasa kwamba kumbe Wazanzibari sio muhimu kutoleana barua na hamsemi. Huyu anasema hata mimi nashangaa kwa sababu kwamba he balaa, kwa sababu kwamba barua ya nini sasa? Ukienda kwa mdomo unajibiwa hapo hapo, mke unapata au hupati. Mambo ya barua ni huku kwenu. Anasema mtu anaumwa macho asomewe barua, ongea jambo liishe. Yakasema kwamba every day this family, kwamba every day this family, mbona hatukumuona Mama Tanasha anafanya hivi? Anasema Mama Tanasha na Tanasha ndio kina nani vile? Anasema kwamba sababu wao sio famous, kwa sababu kwamba uli kuwa una mjua Zuchu wewe. Anasema mama mtoto wa Diamond Platnumz, kwamba mama mtoto wa Diamond Platnumz, mwanamke hivi mmoja amazing aliyemzalia Diamond yupo. Anasema imekuingia dada, ama bado umeshikilia kama kikanka wa taifa. So huyu hapa amemjibu huyu shabiki aliyesema Mama Tanasha na Tanasha ndo wanani vile. Huyu akasema kwamba kwa kuwa angekuwa amazing angemzalia kwamba angekuwa amazing angemzalia kina Omah Lay, kina Rema huko ambao hawana msururu wa watoto na different baby mamas. Yeye alivyokuwa desperate akajidumbukiza kwa baby mama namba 5 upo. Kwa hivyo hana amazing wowote ule. Yakasa kwamba watu jamani hamlali jamani. Yakasa kwamba shangaa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema mashine gani? Huyu akaja akasema kopa huyo. Kwa sababu kwamba upuuzi tu. Anasema shida zinawasumbua. Kutwa Nasibu, kutwa Nasibu, mpumzisheni mtoto wa Mama Dangote jamani. Huyu akaja akasema anasemaje huyo? Anasema muongo huyu mama. Huyu akaja akasema mkweli. Anasema ni wewe mpende msipende ndio Mrs. Nasibu sasa. Huyu akaja akasema kwamba amuwezi. Anasema si unaona anavyozalilishwa. Huyu akaja akasema bi mkubwa kuwa na aibu wewe. Wewe ni Muislamu bwana, hakuna vitu vya namna hiyo katika ndoa ya Kiislamu. Sema unataka kupotezea. Anasema mlilazimisha kufunga ndoa tena mkeka bila hata mwanafamilia yoyote kutoka upande wa Nasibu kuwepo, na mpaka leo hamuongei baina ya familia kwani hatujui. Yakasema kwamba umeandika kwa uchungu sana, lakini pole sana. Tayari kisu kwamba tayarisha kisu chinje mbuzi mwaya, leo ni Idi. Mweza kwamba kabisa kalazimisha ndoa ya mkeka kisa bosi wa Zuchu ako na mali na fame. Anasema sasa matukio ni mengi, bwana hatambui kama ako na mke, mwanamke naye bwana angu na hawaishi pamoja. Aibu gani hii kulazimisha ndoa juu ya mali? Kama Mondi angekuwa na mali na hela, Zuchu na mama yake wangelazimisha ndoa ya mkeka?